Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, hapa nilipo niko sehemu inajulikana Siwatu, sehemu ya Mtopanga. Nimekuja mimi hapa kuja kumzuru mjane mnaimwona ambaye yuko hapa, mjane mwenye watoto wanne. Wa kwanza mwenyewe ana miaka 13, bali wengine ni wadogo kabisa, wako na miaka ya chini, kizidi sana ni miaka 2. Ndugu zangu, hii ndio hali halisi iliyoko huku. Wajane ni wingi na hawana pa kuelekea, hawajui vipi wafanye waweze kujikimu kimaisha. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameahidi kwenye kutoa riziki na asbabu zapatikana kwa watu tofauti tofauti, kwa nyinyi ndugu zangu ni kusimama na sisi, basi mkitufikishia amana zenu, sisi hupenda kuwazuru wanawake kama hawa ili kuwapa umakinifu katika maisha yao na wasiweze wao kwenye kufikiria yale yaliyopita kwenye waume zao kwenda mbele za haki. Hayo mambo ya Mungu, Mungu mwenyewe ndivyo namna anavyopanga, lakini ni kwamba tutoweni sisi kusaidia wajane na vile vile kwenye kumsaidia mjane huwa umemsaidia yatima, kwa kuwa hana pa kuelekea na hajui amshtakie nani na hajui alilie kwa nani kulingana na hali ambazo kwamba ako nazo. Mimi nimekuja hapa kufikisha amana inayotoka kwa ndugu yetu, mzee wetu mpenda kheri, alionambia kwamba kokote utakapokuifikisha ifikishe. Nikaonelea kwamba sadaka yake nifikishe kwa mjane kama huyu ili aweze kula na watoto wake ambao kwamba ni mayatima. Hapa namkaribisha dada yetu aweze kutupa mawili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum, nashukuru kwa msaada wenu, alhamdulillah. Na watoto wanne, nafiliwa sasa ni mwaka na nusu, haijafika miaka 2, na watoto wanne, sina msaada wa upande wa mume. Niko na babangu mgonjwa na baridi, mamangu mtu mzima, nasaidiwa tu na majirani na wenye kutaka jaza yao kwa Mungu. Alhamdulillah, nashukuru kwa msaada wenu, jaza yenu mtapata kwa Mungu.
Shukran, barakallahu fik ndugu yangu, mzee wangu, unanifahamu vizuri sana kwenye kunitumia amana kama hii. Tasawar kwenye akili yako, nafikiria kwamba amana kama hii imemfikia mjane, yeye hana kumwangalia na wazazi wake, mzee ni mgonjwa na mamake ni mtu mzima. Ni kipi kikubwa utakachokipata kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa thawabu? Na hicho ndicho tunachotarajia sisi sote. Umefanya jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu azidi kubariki, na Mwenyezi Mungu akupe mema, na kwa matatizo ikiwa yako kwako wewe, Mwenyezi Mungu ayatatue, na ikiwa kuna furaha na kheri, Mwenyezi Mungu azidumishe zijae tele kwa tele, iwe zenye kuendelea, ufurahike wewe na watoto wako.
Amin.
Na ikiwa una watoto, Mwenyezi Mungu akufanyia watoto wako ni qurratu ayun, ni watoto ambao kwamba watakuwa ni pumbao kwa macho, wawe watoto watuifu, watoto wema, ili hata ukienda mbele za haki usikose dua kutoka kwao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.